Leo ni tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2021. Jacqueline Wolper anasherehekea siku ya kumbukizi ya kuzaliwa. Maandalizi yake yalikuwa ni makubwa sana. Maandalizi yake yameanza kuanzia tarehe 1. Tumeona kuna picha mbalimbali ambazo Jacqueline Wolper akiwa na mpenzi wake anayefahamika kwa jina la Rich Mitindo wameanza kuposti picha nzuri kabisa kuanzia tarehe 1 mpaka leo hii bado wanazidi kuposti picha nzuri kabisa. Sasa kuna jambo ambalo Jacqueline Wolper amefanyiwa na Rich Mitindo, na kiukweli kabisa ni jambo ambalo linafurahisha kweli. Ukiona mpenzi wako anakupenda, ukiona mpenzi wako anakujali na anafanya vitu vingi kwa ajili yako, basi ni jambo la kushukuru sana. Rich Mitindo amekuwa ni mtu ambaye yupo karibu sana na Jackie, amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi sana anaonyesha namna ambavyo anampenda sana Jackie, amekuwa akimfanyia vitu vikubwa sana. Mara ya kwanza alitushangaza sana Watanzania baada ya kuonyesha kwamba amenunua pete zaidi ya milioni 8 kwa ajili tu ya kumvisha Jackie, na watu wengi wakasema inawezekanaje kununua pete ya mkononi tu ya gharama hiyo? Basi Rich Mitindo ndio tabia yake hivyo, kuonesha upendo, kuonesha surprise mbalimbali kwa ajili ya mpenzi wake. Na jana akaona isiwe kesi, leo saa 6 usiku ameamua kufanya jambo zito kabisa kwa ajili ya Jacqueline Wolper. Kupitia ukurasa wa Instagram, Jacqueline Wolper ameweza kuelezea namna ambavyo ilivyokuwa surprise ambayo alifanyiwa na Rich Mitindo. Kwanza kabisa ameposti video, na kwenye hii video ameandika kweli jana ilikuwa ni siku ya surprise. Na pia itazame kwa makini kabisa hiyo video, na pia kuna maneno ambayo Rich Mitindo ameweza kumwandikia mpenzi wake. Ni maneno mazuri kabisa, maneno ya faraja, maneno ambayo yanaonyesha upendo, maneno ambayo kila mwanamke anapenda kusikia kutoka kwa mpenzi wake. Rich Mitindo ameweza kuandika maneno yafuatayo. Amesema, kuelekea siku yako ya kuzaliwa mpenzi, najivunia furaha kwa mwanamke ambaye ni bora zaidi ya kila kitu, mke, mama, mpenzi na rafiki. Wakati nasubiri siku yako yenye furaha, nataka ujue kwamba upendo wangu kwako ni wa kweli. Haya ni maneno ya Rich Mitindo, maneno mazuri kabisa ambayo kikweli yanafurahisha. Na hapa juu kuna picha ambayo inaonyesha wawili hawa wakiwa katika theme au wakiwa katika mandhari ya kijijini. Hapa inamuonesha Rich Mitindo akiwa na baiskeli na pale nyuma inamuonesha Jackie. Na kuna picha nyingine ameposti na ameandika maneno yafuatayo. Amesema hii picha ina maana sana, inamaanisha kuwa kwenye mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke nyuma, ila mafanikio yanakuja vipi? Lazima nyumba iwe na amani, iwe na upendo, uvumilivu, kuaminiana. Hizo ndio silaha tosha kabisa, sababu Waswahili wanasema kosea kujenga nyumba lakini usikosee kuoa. Na hapa walikuwa na maana kubwa sana. Mama P, mafanikio yangu ni mafanikio yako pia. Tufanye wazazi wetu, ndugu zetu, jamaa zetu wawe proud na sisi. Hata maadui zetu pia wakitaka kutusema washindwe, waanzie wapi? Kwa upendo wa Mungu sitakuangusha na kuahidi hadharani. Haya ni maneno mazuri kabisa ambayo Rich Mitindo amemwandikia mpenzi wake, na pale anaonekana Wolper ni mtu mwenye furaha kabisa, ni mtu ambaye ameridhika, ni mtu ambaye anatamani kila siku maisha yao yawe hivi. Watu wanajiuliza kwamba kweli mapenzi yao yatakuwa hivi muda wote au hii ni nguvu ya penzi jipya. Of course mahusiano ya Rich Mitindo pamoja na Jacqueline Wolper yalianza mwanzoni kabisa mwaka 2016, lakini baadaye wakaachana na sasa hivi wamerudiana tena na mapenzi yao yanaonekana kuwa moto kabisa. Rich anaonekana ni mtu ambaye ana mapenzi ya kweli, ni mtu ambaye anajali kweli kweli, lakini hatujajua kama penzi lao ni la muda mrefu au la muda mfupi tu watakuja kuachana. Hili ni jambo ambalo bado watu wanajiuliza itakuwaje, mwisho wao itakuwaje. Of course wasanii wengi wanakuwaga na mapenzi ya dhati kabisa, lakini mwishoni wanakuja kuachana. Ila mpaka sasa hivi kapo ambayo imedumu kwa muda mrefu ni kapo ya Nahreel pamoja na mpenzi wake. Asante sana, naomba hapo chini uweze ukaandika komenti yako yoyote kuhusiana na kapo ya Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo. Usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.